Hi ladies and gentlemen, so guys, kuna huyu mwanamke mwenye mmemtrendisha sana kwa Facebook ambaye amejinyonga akiwa na mtoto wake, na before ajinyonge, kuna hiyo video ukienda pale kwa Telegram yangu utaiona. Alikuwa anaongea Kikisii but sikuwa najua, sijaelewa vile alikuwa anasema juu mimi sishikanishangi Kisii. So guys, mimi ninawaomba tafadhali isifikie hiyo kiwango ya kujinyonga. Imagine amejinyonga akiwa na mtoto wake. Imagine huyo mama alienda akaseti simu vizuri, alafu akachukua mtoto wake, alafu yeye na wakajinyonga. I'm very sure mmeona hiyo video na pia picha zake. Guys, acheni niwaambie, wanawake wanapitia. Wanawake wanapitia sana. Kwa sababu unapata maybe mtu kama huyo mtoto nimeona alikuwa healthy sana, hata pia yeye alikuwa healthy. But nikarudi tena nikasema, ai, kuna watu hata wakiwa na stress wanakuanga, ndio sasa huwa wana glow. Nikajiuliza sasa huyo mwana, ukienda kwa Telegram yangu kama we ni Mkisii unitranslate nijue alikuwa anasema nini. Unaona kama huyo mwanamke maybe bwanake alimzalisha, alafu na ndio maana nawaambianga ladies, ni vizuri kutafuta pesa zako. Like for me, mi nilisema kuolewa mpaka nitafute pesa zangu, nione niko stable, alafu sasa niolewe, kuliko kwenda kwa mwanaume alafu kila saa una beg. Kwanza guys, wacha niwaambie kama uko Nairobi alafu we hauko kazi, bwanako ndio ako kazi, hata kama anakupenda aje guys, tafuta kazi hata kama ni ya nyumba huku unaenda ukirudi. Aki, acha niwaambie wanawake wanapitia, wanawake wanapitia hii Kenya. Mimi nimesikia vibaya sana kuona hiyo picha. Na pia kama wewe uko Gulf na uko na mama yako, uko na wazazi, niliwaambia hakunanga kitu mzuri kama mamako kumwambia, "Mam, hebu enda tau kule lunch. Mam, hebu enda hapo ukunywe soda. Mam, hebu chukua hiyo pesa ununue kanyama mkule." Ukiwa tu Gulf, mamako ukimtumia anachukuanga anasema to to, hizo zimetoka kwa mtoto wangu na abarikiwe na asiwahi kosa. Mzazi tu kuongea hivyo umeshapokea baraka. Hata Waarabu wakikutesa hawawezi wakakuona. Hata mtu akikutumia vitu mbaya zinamrudia kwa sababu umepata baraka mingi kupitia kwa wazazi wako. We, my friend, aki wanaume wacheni kutesa wanawake. Na guys, kama uko kwa mwanaume na maybe unapitia, guys, mimi am just here for you. Usiogope kukuja kuniomba unga, usiogope kukuja kuniomba sabuni, usiogope kukuja kuniomba sukari, usiogope. Ni mtoto anataka pampers, usiogope. Reach me out. My number inakuanga pale tu kwa Facebook, The Ivano TV Foundation, unapata namba yangu. Isifike hapa guys. Hata kama umeomba kwa ploti mpaka watu wakakusengenya, omba, omba guys. Unajua inasemekananga ukiuliwa na njaa na kuna mahali unaweza enda kuiba, hiyo ni dhambi. We, huyo mwanamke inaonekana ni kama ai, lakini hata kama mwanaume wako anakutesa guys, kwani uliacha kama umeua mamako? I'm very sure mko na masisters, mko na mabrothers, afadhali muende huko. Huh? Yeye ameona tu aende na mtoto wake. Akanyonga mtoto mwenye alikuwa innocent, akajinyonga. Sasa alikuwa anasema nini? Juu ameongea na Kisii jamani. Kama umeona hiyo video na una watch hii, hebu tuambie hapa kwa comment section alikuwa anasema nini? Ai, we gake. Huh? Hiyo video nimeona nikasikia baridi, tumbo ikaingia maji. Ai, hiyo ni mahesabu gani by the way guys huwa mnafanya? Eh? Yaani unachukua kamba, unaifungilia mahali, alafu mtoto ama ii, Kwani walikuwa aje? Ama walikuwa wana joke tu alafu kamba ikateleza? Mpaka mtoto unaona tu akilia dakika ya mwisho, kumbe wao wanaenda kujinyonga jamani. Alafu Wakenya wamemtrendisha kwa Facebook gaki. Huyo mwanamke amekufa kifo ya uchungu sana. Guys, do not judge. Do not judge. Usiseme huwezi jinyonga, huwezi. Guys, depression is real. Na saa zingine depression ikikushika, unajua depression inaanzanga na stress. Ukishikwa na stress inaenda kwa depression. I have even some people wenye wako Gulf wenye huwa nawaongelesha juu ya mabwana zao. Imagine uliacha bwana, unasikia bwana alioa. Unasikia like I have a friend of mine amejenga nyumba imefika nusu. Lakini bwanake ameoa na bwanake akasema yeye hata amtaki kabisa kabisa, na ni watu wako na watoto wakubwa. Huyo mama ako na 39 years na wako na watoto wakubwa, watoto wanne. Wenda tu Gulf kwa sababu walikuwa wanapitia shida shida akiwa na huyo mzee wake na watoto. Kwenda tu Gulf akaanza kujenga nyumba imefika nusu, ndio huyo best yangu anapigiwa simu anaambiwa aki wacha kutuma pesa, huyu mwanaume ameoa. Guy. Mimi. So unaona huyo mwanamke si atakuwa na stress. Akikuwa na stress atakuwa na depression. Unajua depression huwezi jua unafanya nini. Hata ukijinyonga ujuangi. Haki mimi hii Kenya imenishinda juu watu wanauliwa na moto, watu wanauliwa Shakahola, watu wanauliwa na accident, watu wanauliwa na wapenzi wao, watu hata wanarushwa kwa magorofa, hata wengine wakiwa na mimba, watoto wanauliwa shule. Mimi hata sijui tunaelekea wapi. Kama kweli Mungu amekasirika, haki tumrudie Mungu. Unajua niliwaambia like I don't know if I'm right. Hii mwezi ndio inakuanga mwezi ya sisi Makatoliki, wa Christian, kwenda mbele za Mungu. We always go to ile mnaonanga inaitwa Ash Wednesday. Tunaenda, sijui inaanzanga date. Inakuanga ni kuomba, fasting and asking for forgiveness. Eh? Ama inakuanga inatukumbushanga sisi ni we are dust and in the dust we shall go back. Kama kuna mtu wa Catholic hapa andike hapo chini at least watu waelewe. So guys, kama ni ukweli hii mwezi ni hiyo, tuombe sana. Let's try to weep as we call for, as we ask for forgiveness. So guys, let me know what you think about that video. Mimi hata sina nguvu. Mimi tumbo yangu imejaa maji. Mimi kuna vitu zingine sitakangi kuona. So bye bye.